Unafanya, unatamani kuacha, hauwezi kuacha. Unasema sitaki tena kuvuta sigara, lakini ukisema niache, hauwezi kuacha. Unatamani ndani ya moyo wako uache pombe, lakini ukisema ngoja niache, huwezi, kwa sababu shetani ndiye mfalme wako. Unaposema niache umbea, huwezi kuacha. Ukijaribu kujizuia, hauwezi, kwa sababu mfalme wako ndiye anayekutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye mwenye mamlaka na maisha yako. Na hii inatokana na nini? Hii inatokana na makosa ambayo tayari ameshakwisha kuyafanya Adamu katika ile Mwanzo sura ya 3 alipomkosea Mungu, maana yake akajikabidhisha kwa shetani. Ndiyo maana hata sasa bado shetani anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu alitupenda, kwa sababu Mungu alitupenda, katika Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16 neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwa upendo wa Mungu akamtuma Yesu Kristo aje afe kwa ajili yetu, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, awe na ushindi juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huyo Yesu Kristo ndio tumemleta mahali hapa. Na huyo Yesu ndio tumemleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.